Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أوجب على عباده من الحقوق والواجبات ما يرفعهم به إلى المنازل العاليات ويبوئهم لديه رفيع الدرجات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له مولي العطايا والهبات، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث بجليل الرحمات، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الذين ثبتوا على منهج الرشد حتى الممات، وعلى جميع السائرين على دربهم إلى يوم يبعث الله الأموات من الرفات. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله ربكم الذي إليه منقلبكم وبيده الجزاء على ما تقدمون من أعمال. Enyi waja wa Allah, mcheni Allah subhana jalla jalaluhu, ambaye kwake yeye ndiko mtakapoelekea, na ni katika uwezo wake ndiyo kuna malipo ya yote yale ambayo mliokuwa mkiyafanya. Anasema Allah subhana jalla jalaluhu, laqad arsalna rusulana bilbayinat wa anzalna ma'ahum alkitaba walmizana liyaquma an-nasu bilqist. Anasema hakika tumetuma mitume na tumewatuma mitume wakiwa na ubainifu, na tumeteremsha pamoja nao kitabu pamoja na mizani ya kupimia mambo ili watu wapate kufanya uadilifu. Kwa hakika inatakiwa katika maisha ya mwanadamu ajue ya kwamba kuna yale ambayo ni haki kwake yeye kuyapata, na ajue ya kwamba kuna wajibu kwake yeye kufanya. Basi kama ambavyo anadai haki zake katika maisha ya kawaida, ndivyo hivyo hivyo anavyotakiwa kutekeleza wajibu wake kuelekea kwa Mola wake, na vile vile kutekeleza wajibu wake kuelekea kwa viumbe wenzake, na vile vile kutekeleza wajibu wake kuelekea katika nafsi yake. Anasema Allah subhana jalla jalaluhu, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil jambi wabni sabil wama malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah mtukufu anasema waabudu Allah, na muona mcheni Allah, muabuduni Allah subhana jalla jalalu, wala msimshirikishe Allah subhana jalla jalalu na chochote. Na wazazi wawili muwafanyie hisani, na watu wa karibu, na mayatima na masakin, pia na majirani ambao mmepakana nao, na wale ambao muko mbali nao, vile vile na marafiki, na wale walokatikiwa na safari wapo katika majia, na wale ambao mmewamiliki kwa mikono yenu, basi wote hao inatakiwa muwafanyie wema. Halafu Allah akamalizia akasema, hakika yeye Allah hampendi yule ambaye ni mwenye kujiona mwingi wa kujifahari. Na aya hii Allah subhana jalla jalaluhu Ametaja haki tatu ambazo mwanadamu, ametaja wajibu wa aina tatu ambao mwanadamu inatakiwa utekeleze katika maisha yake ya kawaida. Wajibu wa kwanza ni wajibu wa kumwelekea Mola wake, nao ni wajibu wa kumwabudu Allah subhana jalla jalalu pasina ya kumshirikisha Allah subhana jalla jalalu na chochote. Na wajibu wa pili ni wajibu wa kuwafanyia wema wale ambao ni watu wa karibu yake, ikiwa ni wazazi, marafiki, majirani, watu waliokatikiwa na safari, mayatima, maskini na wengineo ambao wapo katika mujtama na wanahitajia zile khairati alizonazo na wanahitajia yale aliyonayo katika kheri ili awape na awasaidie katika maisha ya kawaida. Na wajibu wa tatu ni wajibu wa kuisaidia nafsi yake, ambao nafsi yake inatakiwa isiwe na kibri, isiwe na chuki, isiwe na wivu, isiwe na utapeli, isiwe na ghishi, bali iwe ni kwa ajili ya Allah subhana jalla jalalu. Na kwa ajili hivyo ndio Allah subhana jalla jalalu akaonyesha ya kwamba min aujabil wajibat, miongoni mwa wajibu ambao ni mkubwa sana, tauhidullahi azza wa jal, ni kumpwekesha Allah subhana jalla jalalu. Hakuna wajibu kama huo. Na Allah subhana jalla jalalu anasema, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Na Allah anaiapia nafsi na yule aliyoisawazisha na kuiweka sawa, akawa ameifahamisha yale ambayo ni ya kheri na yale ambayo ni ya shari, akaifahamisha uovu wake na wema wake, basi hakika ameshafaulu yule mwenye kuitakasa na amepata hasara yule atakayeichafua. Basi hasara iliyoje kwa yule ambaye ataichafua nafsi yake kutokana na ushirikina na akaichafua nafsi yake kutokana na masia, basi bila shaka akiichafua hivyo itapelekea mambo yote katika jamii kuchafuka. Allah mtukufu anasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bianfusihim, hakika Allah mtukufu habadilishi hali ya jamii fulani kuelekea katika hali nyingine, kama ni kutoka katika kheri kuelekea katika shari, kama ni kutoka katika shari na kuingia katika kheri, kama ni kutoka katika wema kuingia katika uovu, au kutoka katika uovu kuingia katika wema, isipokuwa ni lazima kwanza wabadilishe nafsi zao. Na kwa ajili hii basi inatakiwa Muislamu atazame wajibu wake vizuri na aangalie zile namna ya kutekeleza haki za wengine, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, haqqul muslimi ala almuslimi sittun, haki ya Muislamu kumtekelezea Muislamu mwingine ni sita. Idha laqiyahu fasallim alayhi, idha laqitahu fasallim alayhi, ukikutana naye umsalimie. Wa idha daaka faajib, na atakapokuita umwitike. Wa idha stansahaka fansah lah, na atakapokutaka nasiha basi mpe nasaha za wema zisiko na ghishi. Wa idha atasa fahamida Allah fashammitah, na atakapokwenda chafya akamshukuru Allah subhana jalla jalalu, basi muombee dua kwa kumwambia yarhamukallah, na yeye atakuombea dua kwa kusema yahdikumullah wa yuslih balakum. Wa idha maridha fa'udh, na atakapokuwa anaumwa basi kamtembelee upate kumuona. Wa idha mata fattabih, na atakapokufa basi ufuate jeneza lake katika kwenda kumstiri. Na katika hayo pia ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu wa Muislamu, la yadhlimuhu, hamdhulumu Muislamu, hamdhulumu Muislamu mwenziwe, wala yakhdhuluhu, wala hamwachi mkono, wala yahqiruhu, wala hamdharau. Attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa. Wayushiru ila sadrihi thalatha marat, na Mtume akawa akiashiria katika kifua chake Mara tatu. Halafu akasema bihasbi mri'in min ash-shar, na inamtoshea mtu kuwa yupo katika shari, an yahqira akhahu almuslim, ikiwa atamdharau ndugu yake Muislamu. Kullu almuslimi ala almuslimi haramun, Muislamu kwa Muislamu ni haramu baina yao damu, kumuua, kumwaga damu yake, wa malu, na kuchukua mali yake kwa haramu, wa irdhu, na kuivunja heshima yake kwa zinaa na mengineyo mfano wa hayo. Fattaqullaha ibadallah wa addu ma alaykum min wajibati linaili ma thabata lakum min alhuquq, basi mcheni Allah enyi waja wa Allah, tekelezeni wajibu wenu ili mupate yale ambayo munatakiwa kuyapata katika haki. Wataawanu ala albirri wattaqwa, nasaidianeni katika wema na uchamungu. Wala taawanu ala alithmi waludwan, na wala msisaidiane katika maovu na kufanyiana uadui. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazima li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi alhadi lirrashad almuwaffiq lissadad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah الداعي إلى سلوك طريق أولي الألباب، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الأمين أدى ما عليه من بلاغ فغفر الله له ورزقه حسن المآب، صلى الله عليه وعلى آله والأصحاب والتابعين لهم بإحسان إلى يوم المعاد. أما بعد، فيا عباد الله، enyi waja wa Allah, hakika Allah mtukufu asema inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, hakika Allah mtukufu anakuamrisheni mutekeleze na muzirejeshe amana kwa watu wake. Wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil adl, na mukihukumu baina ya watu basi muhukumu kwa uadilifu. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih, hakika hayo ni mawaidha bora anakupeni Allah mtukufu. Inna Allaha kana samian basira, hakika Allah mtukufu ni msikivu na muoni. Na vile vile anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu bani adama khata, watoto wote wa Adam ni wenye kukosea sana. Wa khairul khata'ina tawwabun, na wabora wa wale wenye kukosea ni wale wenye kutubia. Kwa hivyo ikiwa mwanadamu ana chochote katika kheri na ana chochote katika wajibat ambacho amekasir ikawa hakukitekeleza, mlango wa toba uko wazi. Tunamuomba Allah mtukufu atujalie katika hayo. Hadha wasallu wasallimu ala imami almursalin wa qaidi alghurri almuhajjalin, faqad amarakum Allah bis-salati was-salami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahati al-mu'minin wa an sa'iri as-sahabati ajma'in wa 'anil mu'minina wal mu'minati ila yawmiddin وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا منا ولا من يعز علينا شقيا ولا محروما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ووحد اللهم صفوفهم، وأجمع كلمتهم على الحق، واكسر شوكة الظالمين، واكتب السلام والأمن لعبادك أجمعين. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انزل علينا من بركات السماء، وأخرج لنا من خيرات الأرض، وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا وكل أرزاقنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.